بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 3 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1441, katika silsila ya darsa za sira ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, tuendelea kuvizungumzia vita vya Hunain, ikiwa leo biidhnillahi taala baada ya kuzungumzia yaliyojiri katika vita vya Hunain na kuwa mwisho wa vita hivi ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala akamnusuru mtume wake sallallahu alaihi wasallam, wakashinda katika vita. Baada ya kushinda, wakakimbia wengi katika watu wa kabila la Thaqif kurudi Taif, na wengine wakaenda katika sehemu inayojulikana kama Nakhla na pia Autas. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuma vikosi vya majeshi kwenda kuwafuatilia hawa waliokimbia. Wakafuatiliwa, ikawa waliobakia ni kabila la Thaqif waliokimbilia Taif, ambao ndio wengi zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya vita hivi wakakusanya ghanima. Wa amma alghanaim fakanat shay'an ajiban, zile ghanima walizozipata pale ni jambo la ajabu, ni nyingi sana, kwa sababu hawa mabwana walitoka kwa amri ya Malik ibn Auf, komanda wao, wakatoka pamoja na mali zao zote na familia zao, watoto kwa wanawake, wakaja nao katika uwanja wa vita. Na hii ilikuwa ni rai mbovu sana aliyowapa Malik ibn Auf, kama tulivyozungumzia huko nyuma. Kwa hivyo ghanima zikawa ni nyingi sana. Allah subhanahu wa ta'ala akammilikisha Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake ghanima zote hizi. Ikafikia katika sabi peke yake 6000 min as-sabi, bimaana wanawake na watoto 6,000. Na ukija katika idadi ya ngamia 24,000 min al-ibil, kafika ngamia 24,000. Hebu angalia ngamia 24,000 watakuwa wako namna gani kwa wingi wao. Na ukija kwa ngamia, kwa mbuzi na kondoo 40,000 min al-ghanam, 40,000. Na ukija katika fidda pia nyingi, 4,000 uqiya min al-fidda, kiwango kikubwa mno. فأمر النبي صلى الله عليه وسلم بجمعها. Mtume صلى الله عليه وسلم akaamrisha ngawira zote hizi zikusanywe. Thumma habasa alghanaima jami'an fi alji'rana, kisha Akaweka zile ghanima zote katika sehemu inayojulikana kama Ji'rana. Na Mtume sallam hakuzigawa hizi ghanima hatta dhahaba ila Taif sallallahu alaihi wasallam, mpaka akaenda Taif kuwafuata Thaqif waliokimbia katika vile vita. Wakana min dhimni as-sabi ash-Shayma ukht an-nabi sallam min ar-radha'a, katika sabi wale waliochukuliwa wale alikuwepo dada yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ash-Shayma, dada yake kwa kunyonya. دخل المشركون الطائف بقيادة مالك بن عوف وتحصنوا بها. Washirikina wakakimbia Taif, wakaingia katika ngome ya Taif chini ya uongozi bado wa Malik ibn Auf, wakajifungia ndani kwenye ngome. Walahiqa bihim an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa hasarahum. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawafuata mpaka Taif, kisha akawazunguka wao wakiwa ndani ya ngome. Wastamarra al-hisaru 40 yawman, ikiendelea hali hii wamewazunguka siku 40. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hizi siku nasaba alayhi salatu wassalam almanjaniq ala ahli at-Taif wa ramahum bihi, akaanza kutupa almanjaniq. Manjaniq ni kama leo useme kifaru kinaofanya kazi wakati ule, inawekwa jiwe katika chombo hivi kimetengenezwa kikubwa, lakini kisha lile jiwe kubwa hutupwa ili kuuvunja ule ukuta wa nini wa ile ngome, lakini ngome ilikuwa imejengwa ina nguvu, kwa hivyo haikufua dafu hii njia. Thumma nada munadi an-nabii sallallahu alayhi wasallam ayyuma abd nazala min al-hisn wa kharaja ilayna fahuwa hurrun, mtumwa yoyote aliyoko ndani huko akanadi mwenye kunadi kwa amri ya Mtume sallam, akitoka nje yuko huru, asikae huko ndani. Fakharaja ilayhi 23 abdan, wakatoka watumwa 23. Minhum Abu Bakra Athaqafi radhiyallahu anhu arda. Na Abu Bakra alitoka na kile chombo kinachotumiwa kutekea maji kisimani, huitwa Bakra. Ndio hapo akabandikwa Abu Bakra Athaqafi radhiyallahu anhu, katika wale ambao walitoka na wakawachiliwa huru na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakana ahlul hisn ista'addu bidhalika, wale walioingia katika ile ngome walikuwa wamejiandaa kisawasawa kukaa ndani ya ile ngome. Wakana indahum ma yakfihim sana, wana chakula ambacho chawatosha hata mwaka mzima, wakifungiwa wana kile kinachowatosha mwaka mzima. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya siku 40 kupita akawaita sahaba, inna qafiluna ghadan insha Allah, kesho tutaondoka, sababu hatuwezi kuingia pale ndani na hawatoki na wana chakula cha kuwatosha, tutabaki muda mrefu, turudi zetu. Fathaqula dhalika alaihim, ili jambo likawa ni zito kwa masahaba. Faqalu ya Rasulullah nadhhabu wala naftahu alhisna fakaifa dhalika, vipi tuondoka na tufungui hii ngome, tuwaacha tu hawa watu? Maana walikuwa na moyo wa kumnusuru Mtume sallam, ya Rasul, kwa nini turudi? Tutakunusuru sisi, tutabaki mpaka tuifungue hisn. Faqala an-nabi sallam ughdu ila alqital, خلاص insha Allah kesho twendeni tukapigane, maana twendeni karibu na ile ngome. Na wale wako juu na mishale watupa mishale. Faghadaw ila alqital fa asabahum jirah, katika Bukhari na Muslim min hadithi Ibn Umar. Wakaenda baadhi yao wakapatwa na majeraha. Faqala Rasulullah sallam, Mtume sallam akamwambia inna qafiluna ghadan, kesho tuondoka. Fasurru bidhalika, wakafuraika, afadhali bwana, Maana hatuwezi kuwaingia. Fatabassama an-nabii sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallam akatabasamu. Nilikuwa nishawaambia tangu mwanzo hapa hakuna natija, lakini muona nawaambia twendeni kwa sababu hapa hakuna natija, tutabaki hapa lakini hawa hawatoki na hatuwezi kuvunja ya hasan, kwa tuondokeni. Waqila ya Rasul Allah ud'u ala Thaqif, ya Rasul Allah waapize hawa Thaqif. Subhanallah, ukitaka kujua katika mawaqif za sira za wazi kuonyesha Mtume sallam ni rahma lilalamin, hawa yale walioyafanya na Mtume sallam aambiwa awaapize. Faqala Allahumma hdi thaqifan wa'ti bihim, ewe Mola wangu waongoze watu wa Thaqif na uwalete wakiwa ni Waislamu. Akawaombea hidayah alayhi salatu wassalam. Na hapa kuna dalili kuwa yajuzu kuwaombea kufar Allah subhanahu wa ta'ala awaongoze. Kwa mfano mtu ana mzazi wake ambaye sio Muislamu, yeye amesilimu, mzazi wake hajasilimu, aweza kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala amuongoze. Mtume salama aliwaombea Thaqif na kweli Allah subhanahu wa ta'ala baadaye akawaongoza kama tutakavyoona mbele. Na hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa ameondoka na masahaba wake kuelekea kurudi Madina, kulitokea tukio katikati. Lama rajaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila Taif جاءه عروة بن مسعود فاتبعه وأسلم. Urwa ibn Mas'ud alisilimu wakati Mtume sallam alipokuja pale Taif kasilimu. Na Urwa ibn Mas'ud ni nani? Huyu ni katika wale ambao Makuraish katika sulhul Hudaybiyah walimtuma aende kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika yale mazungumzo yaliyokuwa baina ya Makuraish na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na huyu ndiye aliyesema aliporudi kwa watu Makka, dakhaltu ala muluk Faris والروم ودخلت على النجاشي في ملكه وغيرهم فما وجدت أحدا يعظم أحدا كما يعظم أصحاب محمد محمدا صلى الله عليه وسلم. Mimi nimekwenda kwa wafalme, nimewaona wafalme wa Faris, Kisra na Kaisar Rum, na nimemwona Najashi katika ufalme wao. Sijawaona watu wanaomaadhimisha mtu kama masahaba wa Mtume Muhammad sallam wanavyomaadhimisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namna walivyokuwa na ihtiram na tabjil kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala Ibn Ishaq, Ibn Ishaq asema لما انصرف رسول الله صلى الله عليه وسلم من الطائف اتبع أثره عروة بن مسعود حتى أدركه قبل أن يدخل المدينة فأسلم. عروة بن مسعود alipotoka Mtume sallam kurudi Madina, alimfuata Mtume sallam kabla ya kufika Madina, akakutana na Mtume sallam akasilimu. Wasalahu an yarji'a ila qaumihi bilislam, akamuomba Mtume sallam arejee kwa watu wake, bimaana awafikishie Uislamu watu wa Thaqif. Faqala Rasulullah sallam wama yatahaddathu qaumuka innahum qatiluk, bimaana amjulisha kuwa arafa Rasul sallam anna fihim nakhwatu limtinaa, bado wana ile nakhwa ya kukataa da'wa ya Uislamu, watakuua ukienda. Faqala Urwatu ya Rasul Allah ana ahabbu ilayhim min abkarihim, mimi napendeza kwa wao kuliko wasichana wao nyumbani, yani wanipenda mimi zaidi. Bimaana ikiwa wataweza kuwahifadhi wanawake wao katika majumba na mtu asiwakaribie, basi ndio mfano wake namna wanavyonipenda mimi watu wa Thaqif.
Wakana fihim kadhalika muhabbaban wa muta'an, na kweli alikuwa ni mtu yuwapendwa na jamaa zake na alikuwa akitiiwa sana na jamaa zake. Fakharaja yad'u qaumahu ila alislam rajaa an la yukhalifuhu wadhalika limanzilatihi fihim. Akarudi kwa jamaa zake kuwalingania katika Uislamu akitarajia kuwa hawawezi kumrudisha nyuma, atamkubali. Baada ya kuwalingania na kutangaza Uislamu wake, waqad da'ahum min alislam waqad adhhara lahum dinahu, shawadhihirishia dini yao kila kitu, washajua kuwa ni Muislamu, wakamwacha. Siku moja amejitokeza katika nyumba yake, hawajaukubali Uislamu, kumbe walikuwa wamempangia kweli kumuua. Ramauhu bin nabli min kulli wajhin fa asabahu sahmun faqatalahu, wakampiga kwa mishale, mshale ukampata wakamuua. Faqila li'Urwa ma tara fi damika, wasemaje kuhusu damu yako kumwagika hapa? Qal karamatun akramani Allahu bihi, hii ni karama amenikirimu nayo Allah subhanahu wa ta'ala. Wa shahadatun saqaha Allah li, na ni shahada Allah ameniletea mpaka hapa nilipo. فليس في إلا ما في الشهداء الذين قتلوا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم قبل أن يرتحل عنكم فادفنوني معهم فدفنوه معهم. Kwa mimi sina chochote isipokuwa kama vile kilichowapata wale mashahidi waliouliwa waliokuja pamoja na Mtume salama hapa, nizikeni na wao. Alipofariki akazikwa na wao na jamaa zake, lakini wakamuua Urwa radhiyallahu anhu wa ardhahu. رجع النبي صلى الله عليه وسلم من حصار ثقيف بالطائف إلى الجعرانة. Mtume salama karudi kutoka kuwazunguka watu wa Thaqif, Taif, akarejea Al-Ja'rana kule ambako ameweka nini ghanima. ومكث فيها بضع عشرة ليلة لا يقسم الغنائم, akabakia pale siku zaidi ya 10 hagawanyi ghanima, kwa sababu sio malengo Mtume sallama kuwa eti aende akavamia akachukue kadha, la, yantadhiru Hawazin an ta'tiya taiba fayu'tihim amwalahum alayhi salatu wassalam. Awasubiri Hawazin wakiona ile hasara kubwa walioipata, pengine wataingia katika Uislamu, waje awape vitu vyao, awaregeshee wanawake wao, watoto wao, awaregeshee kila kitu, awaregeshee. Jamaa hawakutokea, subiri, hawakutokea. فأعطى النبي صلى الله عليه وسلم أبا سفيان بن حرب 40 أوقية و100 من الإبل. 40 أوقية ni kiwango kikubwa cha fedha, akampa Abu Sufyan na ngamia 100 juu, akamgawanyia Abu Sufyan. وأعطى حكيم بن حزام 100 من الإبل، Hakim bin Hizam akampa ngamia 100. وأعطى صفوان بن أمية 100 من الإبل، ثم 100 ثم 100، 300. والحارث 100 من الإبل. وأعطى آخرين على 50 على 50 50 من الإبل، وينجين 50 وينجين 100. وكل هذا لتأليف قلوبهم. Na yote haya yafanya Mtume sallam ili kuwapendezea Uislamu, kwa sababu ndio watu waanza kuingia katika Uislamu hao, na ni wakubwa katika makabila yao. فبعض من المسلمين الذين أسلموا بالفتح, wengine walisilimu katika fath Makkah, baada ya fath Makkah. وبعضهم من الذين ما زالوا على الشرك فكان النبي صلى الله عليه وسلم يتألفهم بهذه الأموال. Na wengine walikuwa bado washirikina, lakini Mtume sallam akawapa ili waingie katika Uislamu kwa hikma kubwa sana. وأعطى بعضهم 50 وبعضهم 40 بحسب مكانته من قومه, kulingana na cheo chake kwa jamaa zake kiwapa kiasi cha ngamia. Mabedui walipoona watu wapewa, fazdahamat alayhi al-a'rab, Mabedui wakajaa kwa Mtume, na mimi na mimi na mimi nipe na mimi nipe, kila mmoja ataka. Yutalibuna bilmal hatta taruhu ila shajaratin, wakawa wamtaka tupe tupe mpaka wakamsukuma mpaka kwenye mti Mtume sallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ayuha nnas, enyi watu, walladhi nafsi biyadihi law kana indi mithl adadi samuri tahama na'aman laqasamtuhu alaykum, ningelikuwa mimi, sema Mtume sana na apa kwa yule ambaye nafsi yangu katika mikono yake, lau kama namiliki mfano wa idadi ya miti ya samur ya Tahama, ilikuwa kuna miti mingi, ngamia ningewapa wote, ningewagawanya. Thumma ma aliftumuni au thumma ma alfaitumuni bakhilan wala jabanan wala kadhaban, kisha hamtanipata mimi kuwa bakhili wala muoga wala muongo. Ayuha nnas, wallahi ma li min fai'ikum illa alkhumus walkhumus mardudun alaykum, mimi sipati chochote katika hii ghanima isipokuwa khumus, na hiyo khumus yenyewe nawaregeshea nyinyi, nawagawanyia, sipati chochote. Wahakadha alqaid, hivi ndivyo anavyokuwa kiongozi. Kiongozi mwanzo aangalia maslahi ya wale waliokuwa chini yake, na huu ni mfano mzuri atupigie mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Kiongozi wa kisawasawa, si kiongozi mwivi kweli kweli, yeye ndio mwanzo ajitakia yeye, ajitakia yeye, makosa. Ama kiongozi ajitakia yeye, hawaangalii walio chini yake. Na hili laingia mpaka katika uongozi mdogo tu. Umepewa sehemu usimamie wewe, umepewa msikiti usimamie wewe, ni imamu wa msikiti. Zimeletwa tende za Ramadhani, mwanzo wajaza nyumbani kwako, jaza tu, wajaza tu, wajaza tu, weka tu. Baba, umpewa za waumini wagawanyizie. Kuna imamu msikiti fulani huko, Ramadhani zikiletwa viazi vya karai, sijui bajia, ziweke msikitini watu wafuturu, achukua kificha kificha, tia kwenye kikapu, kisha aficha kwenye store hivi ndogo hiyo ficha, sitaji msikiti humo humo Mombasa, aficha kule nyuma, kisha akitoka mwenyewe magharibi, huyo atoka, nafikiri hapiki, atoka na ameletewa wape Waislamu. Sasa jamaa wakawa wakereka pale msikitini, wakereka kweli kweli, bwana, hivi niletwa vya kufuturisha na nini. Maskini siku moja ameweka vizuri pale, vijana matata matata wakaenda wakavifutua kule viko, wakavigawa pale. Jamaa hana habari, akija akichungulia hivi mzigo hauko, na ndio yuenda kuswalisha, mzigo hauko. Jamaa akaswalisha vizuri, baada ya fungeni milango, aliyechukua mzigo wangu atauregesha. Viongozi hawa hawafaulu hao. Mtu mwanzo ajifikiria matumbo yake, la, kiongozi mwanzo awaangalia walioko chini yake. Na hivi ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akitoa kila kitu alayhi salatu wassalam. وساق لنا البخاري فعل بعض الأعراب مع النبي صلى الله عليه وسلم، فأن أبي سعيد الخدري قال، الإمام البخاري atueleza kitendo cha baadhi ya mabedui na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu sema, Abu Sa'id asema, ba'atha Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu min al-Yaman ila an-nabi sallam bidhuhayba wa hiya al-qit'a min adh-dhahab. Ali ibn Abi Talib alimtumilizia Mtume, alikuwa ametumwa na Mtume sallam kule kwenda, katika kile alichomtumia Mtume sallam akamtumia dhahabu. Faqasamaha sallallahu alaihi wasallam baina arba'ati nafar, Mtume sallallahu alaihi wasallam akagawanya ile dhahabu baina ya watu wanne, baina Uyayna ibn Badr al-Fazari والأقرع بن حابس الحنظلي وزيد الخيل والرابع إما علقمة أو عامر بن الطفيل.
Faqala rajulun min ashabihi kunna nahnu ahaqqu bihadha min haula, sisi tulikuwa tuna haki zaidi tupate kuliko wale. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ala ta'manuni wa ana aminu man fi sama, hivi hamniamini mimi na naaminiwa na aliyoko mbinguni? Yatini khabaru samaa sabahan wa masaan, habari za kutoka mbinguni zanijilia mimi asubuhi na jioni. Na hii ni dalili ya kuwa Allah yuko wapi? Yuko juu subhanahu wa ta'ala. Ala ta'manuni wa ana aminu man fi samaa. Sijui wale wenzetu wenye itikadi chafu chafu waitafsiri vipi hadithi, sijui waeleza ama dhaifu labda kwao, kwani hata ikawa kwenye Bukhari na Muslim pia wataikataa ama wataitafsiri wanavyotaka wao. Je, hamniamini na mimi naaminiwa na aliyeko mbinguni, Allah subhanahu wa ta'ala aliyeko juu. Yatini khabaru as-samaa sabahan wa masaan. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kusema hayo na kuwa kila alichokitoa amekitoa kwa sababu ya taalif, kuwapendezea Uislamu wale aliyowapa na wengine ambao wamesilimu ili wathubutu katika Uislamu kwa kile anachowapa. Faaqbala rajulun min bani Tamim yuqalu lahu Dhul Khuwaisira wasmuhu Hurqus ibn Zuhair. Akasimama huyu bwana Dhul Khuwaisira. Hili ndio jikhariji la kwanza kabisa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasimama Dhul Khuwaisira. Katika sifa za Dhul Khuwaisira ni ghairul ainain, macho yake yameingia ndani. Mushriful wajnatain, hii sehemu ya juu ya mashavu hizi zimetoka, zikitoka hizi macho yataingia ndani. Nashizul jabha, bapa lake hili ni kubwa hivi limetoka mbele hivi, yani ana komo hivi kubwa. Kathul lihya, ana ndevu nyingi. Mahluqur ras, amenyoa kipara, na wakati ule ilikuwa imezoeleka watu waweka nywele, yeye amenyoa kipara kabisa, hana unywele. Mushammirul izar, tena izari yake amefunga kabisa, amenyanyua juu nzuri kabisa. Faqala ittaqillaha ya Muhammad. Subhanallah, ittaqillaha ya Muhammad, mche Allah ewe Muhammad. Na wallahi hivi ndivyo walivyo khawarij katika kila asr, ndivyo walivyo. Nakumbuka tukio lilompata Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, kama wanavyoeleza waliohudhuria tukio hilo. Sheikh Ibn Uthaymeen yasomesha kijana mmoja katika wenye fikra za kikhariji, amekaa chini, mara ghafla amesema ittaqillaha ya Ibn Uthaymeen, ittaqillah. Sheikh Ibn Uthaymeen amwitikia, Allahumma ij'alna min almuttaqin, as'al Allah yaj'alna min almuttaqin, as'al Allah an yaj'alna min almuttaqin. Hawa hawana heshima, yani wanawavyuoni waweza kuwazungumza yani kama si chochote. Na kuna wengine wana nazaa ya kikhariji ajabu sana. Ukiwaona hawa watu wanaotusi tusi maulama ni nazaa ya kikhariji, sababu khawarij ndio wako na tabia hizo, na mtu wa sunna hawezi kuwa namna hiyo. Ittaqillaha ya Muhammad, ittaqillah, amwambia nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala Rasulullah sallam, wailak, ole wako wewe, awalastu ahaq ahli al-ard an yattaqi Allah, mimi si ndio nina haki zaidi katika watu wa ardhi kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika riwaya nyingine, waman yuti'i Allah idha asaitu, ni nani atakayemtii Allah ikiwa mimi nitamuasi? Ikiwa mimi nitamuasi Allah, nani mwingine atamtii Allah subhanahu wa ta'ala? Ayamanuni Allahu ala ahli al-ardi fala ta'manuni, aniamini mimi Allah kwa watu wa ardhi, Allah muumba mbingu na ardhi aniamini mimi, nyinyi msiniamini. Fasalahu rajulun qatlahu, mmoja katika masahaba akamuomba, ya Rasulullah, ala adribu unuqah, Basi angalau nipe nimkate kichwa, nitamkata kichwa sasa hivi, nipe ruhusa ya Rasulullah, nipe ruhusa sasa hivi mimi nimkate kichwa huyu bwana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, la la'allahu an yakuna yusalli, pengine huyu bwana yuwaswali, kwa watu wafikiria yuko na sisi. Ukimuua watasema nini? Inna Muhammadan yaqtulu ashabahu, Muhammad akuacha mtu bwana, mpaka watu wake pia waua. Na aliyeuliwa ni ngapi? Mmoja. Lakini habari kile ikienda itakuishia inna Muhammadan yaqtulu ashabahu, haitakuwa qatala sahibahu, au wafuasi wake na masahaba wake. Kwa hivyo watu wajichunge, yule mpaka watu wake waua, nani atasalimika naye? Watu wangezungumza hivyo, hebu mwache. Yule bwana akaondoka, na Khalid bin Walid ndio alitoa hii ofa kwa ya Rasulullah, da'ni ya Rasul aqta unuqa. Mtume sana la la'allahu an yakuna yusalli. Faqala Khalid wa kam min musallin yaqulu bilisanihi ma laysa fi qalbihi, wangapi katika wenye kuswali ambao hutamka kwa ndimi zao vile visivyokuwa katika nyoyo zao, kusudia wanafiki. Faqala an-nabi sallama inni lam umar an unaqqiba an qulubi an-nas wala ashqa butunahum, sijaamrishwa mimi kuchunguza vilivyoko ndani ya nyoyo za watu au kupasua matumbo yao na kuangalia ndani wana nini. Mimi nahukumu katika dhahiri yake. Wanafiki alikuwa Mtume sallam wajua baadhi yao, kama kina Ibn Salul awajua, lakini pamoja na hayo hawaambiki tu kwa sababu hawahukumu kwa dhahiri yao. Yule bwana akaondoka. Alipoondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtizama, kisha akasema, yakhruju min dhidhi hadha, ay min nasli hadha au fi aqibi hadha, watatoka katika kizazi cha huyu bwana au nyuma ya huyu bwana, ni watafuata mwenendo wake. Qaumun yaqrauna alqur'ana la yujawizu hanajirahum, watu ambao watasoma Qur'ani lakini Qur'ani haipiti kwenye koo zao, maana hawaelewi chochote isipokuwa kuisoma tu ile Qur'an. Yamruquna min ad-din kama yamruqu as-sahmu min ar-ramiyya, watatoka katika dini kama vile mshale unavompita kiwindo. Mtu akiwinda akimpiga mnyama vizuri katika tumbo lake, kwa mfano ule mshale upita ukapita mpaka upande wa pili, namna hivyo ndio watakavyokuwa hao watu. Kisha akasema, la in adraktuhum, nikiwakuta hao watu, la aqtulannahum qatla ad, na katika nini qatla thamud, ay la astasilannahum bihaythu la ubqi minhum ahadan kastisali ad, nitawaangamiza hao kama walivyoangamizwa watu wa Ad. Na Mtume salama hapa azungumzia watu hawa wenye bid'a nini ya kikhariji kwa maneno makali sana. وقال أبو موسى الأشعري رضي الله عنه، أبو موسى الأشعري رضي الله عنه أسمى: كنت عند النبي صلى الله عليه وسلم وهو نازل بالجعرانة ومعه بلال. Nilikuwa kwa Mtume صلى الله عليه وسلم akishukia Ji'rana na yuko pamoja na Bilal radhiyallahu anhu arda. فأتى النبي صلى الله عليه وسلم أعرابي، بدوي mmoja akaja kwa Mtume sallam. Angalia namna alivyokuwa akimuudhi Mtume sallam watu. Faqala ala tunjiz li ma wa'adtani, si unipe kile ulichoniahidi, uniahidi utanipa bwana, mimi hujanipa. Faqala lahu abshir. Na hii pia ni katika sunna Mtume sallam alikuwa akimwambia abshir, yani bashiria khair, nitakupa. Faqala ar-rajul qad aktharta alayya min abshir, kila saa abshir abshir na unipi chochote bwana, abshir nyingi unipi kitu, hana adabu kabisa. فأقبل النبي صلى الله عليه وسلم علي وعلى بلال كهيئة الغضبان، Mtume sallam akaniangalia mimi na Bilal kama aliyeudhiwa na hasira. Faqala rudda al-bushra faqbala antuma, Imerudishwa bishara yangu, ikubalini nyinyi. Qala qabilna, tumeikubali ya Rasulullah bishara hiyo tupe sisi. Thumma utiya biqadhin fihi ma, akaletiwa chombo kina maji. Faghasala yadayhi wa wajhahu fihi wa majja fihi. Mtume sallam akaosha mikono yake, akaosha uso ndani yake, kisha akatema ndani yake. Thumma qala ishraba minhu wa afrigha ala wujuhikuma wa nuhurikuma wa abshira, kunweni katika maji kisha mujioshe nayo nyuso zenu na shingo zenu, na nawapa bishara. Na hii ni khas kwa Mtume sallam, kanu yatabarakun bin Nabii sallam. Asitutokee mtu leo akatuambia eti ataosha uso wake na mikono yake tunwe. Mwanzo sasa mtashikwa na corona. Hawa masufi baadhi yao ufanya ajifanye yeye amejiweka katika daraja ya Mtume sallam. Hili jambo hata Abu Bakr Siddiq kufanyiwa, wala Umar al-Khattab kufanyiwa, wala Uthman bin Affan, wala Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhum ajma'in. Hakuna aliyefanyiwa hivi na masahaba baada ya Mtume sallam. Hakuna ushahidi huo kabisa. Kwa ilikuwa khas kwa Mtume sallam. Fa akhadha alqadha fafa'ala, wakachukua kile chombo Abu Musa al-Ash'ari na Bilal wakafanya alivyoamrisha Mtume sallam. Ummu Salama yuko nje huko yuasikia hizo habari, yuko upande wa pili nyuma ya stara. Faqalat, poona kaambia, an afdila li ummikuma, mama yenu yuko hapa bana, msinsahau na mimi, mbakishieni. Wa azwaju ummahatuhum. Faafdala laha, wakambakishia na yeye wakamwekea. Wal hadith hadha rawahu al-Bukhari wa Muslim. Na hivi ndivyo masahaba Mtume sallam walikuwa wakiamiliana na hawa ambao imani zao zilikuwa ni dhaifu, na baadhi yao walikuwa ni wanafiq waliokuwa wakimzungumza vibaya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Na hawa khawarij ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaeleza katika sifa zao kuwa watatoka dhidi ya Waislamu na viongozi wa Kiislamu na kuwapiga vita. Yaqtuluna ahla alislam wa yatrukuna ahla alawthan, watawaua Waislamu na kuacha waabudu wa masanamu, yani washirikina. Na leo ndivyo wanavyofanya. Sallallahu alafiyata wassalama. Katika ngawira hizi tumeona watu wamegawanyiwa ngawira, lakini Ansar mpaka sasa hawajatajwa, na wao watapata nini? Insha Allah Taala katika kikao kitakachokuja tutazungumzia ni ipi ngawira ya Ansar aliyowapa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.